Ni mwendelezo wa stori ya mgeni na mwenyeji wake. Kama unakumbuka, siku tatu nyuma, nyota wa klabu ya PSG na timu ya taifa ya Morocco Achraf Hakimi alitua katika ardhi ya Bongo Tanzania akiwa na wenzake saba na kupokelewa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Engineer bado anamtembeza sehemu tofauti tofauti rafiki yake Achraf Hakimi. Alianzia Serengeti National Park na kuelekea Ngorongoro, lakini tukaona kuna picha zilisambaa zikimuonesha Hakimi na wenzake wakikabidhiwa jezi za klabu ya Yanga zenye majina yao. Sasa siku ya jana Hakimi na Engineer Hersi waliandaa hafla ya kutoa msaada kwa shule ya watoto wenye mahitaji maalumu ya Patandi Secondary ya Arusha chini ya taasisi ya Achraf Hakimi Foundation kwa kushirikiana na GSM Foundation. Katika hafla hiyo, Engineer Hersi alipata wasaa wa kuzungumza machache ya moyoni, namnukuu: "Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Achraf Hakimi kuja Tanzania, na mpaka sasa Hakimi ameshakaa siku tatu na kujionea vivutio vya utalii ndani ya Serengeti na Ngorongoro. Nashukuru kwa kuchagua kuja kwenye nchi yetu nzuri ya Tanzania, lakini nilimuomba Hakimi asifanye tu mapumziko hapa Tanzania, apate walau nafasi ya kufanya jambo ambalo litaacha alama hapa Tanzania. Nafurahi alikubaliana nami na tumeweza kufanikisha kufanya charity hii, na hii ndo mara ya kwanza taasisi yake ya Achraf Hakimi Foundation kufanya charity nje ya nchi yake." Hayo ni maneno ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said katika hafla hiyo. Lakini pia Hakimi alipewa nafasi ya kuzungumza na wanafunzi na wageni waalikwa katika hafla hiyo. Hakimi alizungumza maneno yafuatayo, namnukuu: "Kwa mara ya kwanza nimefanya charity nje ya nchi yangu ya Morocco, na charity hiyo nimeifanya Tanzania kutokana na ushawishi mkubwa wa ndugu Hersi Said. Nimefurahi kuona uzuri wa nchi hii. Hii haitakuwa mara ya mwisho kwangu kutoa msaada katika nchi hii ya Tanzania." Hayo ni maneno kutoka kwa nyota wa klabu ya PSG Achraf Hakimi wakati akitoa msaada wa vifaa mbalimbali katika shule ya Patandi. Lakini Achraf Hakimi aliahidi jambo na kukumbusha jinsi alivyokutana na Hersi Said katika nchi ya Ufaransa. Anasema hivi: "Nilimuahidi nitakuja Tanzania na nimekuja." Miongoni mwa msaada uliotolewa shuleni hapo ni laptop pamoja na mashine maalumu za kuwasaidia kusoma wanafunzi wenye ulemavu wa macho, yani wasioona. Hayo yote yalifanyika katika hafla ya kutoa msaada kwa shule ya watoto wenye mahitaji maalumu Patandi Sekondari chini ya taasisi ya Achraf Hakimi Foundation kwa kushirikiana na GSM Foundation. What next? Tukutane video ijayo, baki na sisi, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi. Hapa ni Super 12.